Hata yawe mateso makali kiasi gani, lakini kuna kufa yana mwisho wake.
Yakawa na mwisho.
Ila yale hayana mwisho.
Na niliona pia kuhusu sehemu ya mangojeo. Hiyo sehemu ya mangojeo yenyewe ipoje? Sehemu ya mangojeo ya jehanamu.
Oya, sehemu kwanza nizungumzie hiki kitu, huwa kuna watu wengi huwa wanapataga shida sana. Wanasemaga mtumishi, haya maneno sisi hatujawahi kuyaona kwenye Biblia.
Ndio.
Lakini hapa mimi naomba niwaonye watumishi wa Mungu. Wafunulie watu Biblia na uwafundishe watu kusoma Biblia.
Amen. Amen.
Kwa sababu kuto kusoma Biblia ni matatizo, ni shida ambayo inawafanya watu wengine washindwe kuelewa ni nini kilichoko huko ndani. Ukisoma kwenye Biblia juu utasoma mwenyewe hapo kwenye kitabu hiki cha Marko 9:46. Ukianzia pale Marko 9:46 mpaka 48, anaeleza juu ya hawa funza ambao moto wao hauzimiki na funza wao hawafi.
Ndio. Hawafi.
Anaeleza hapo. Lakini mimi hawa ndo niliwaona kwa macho yangu, wapo hawafi kwenye ule moto. Okay, naomba tuendelee na.
Na ambapo tulikuwa tunaendelea pia ni kuhusiana sasa na hiyo sehemu ya mangojeo. Ipoje?
Sehemu ya mangojeo tulipokuwa tumetoka pale, nikiwa na uchungu. Yani sio uchungu, yani sijui, yani nilikuwa sijielewi ni uchungu niliokuwa nao.
Ndio.
Tukaelekea upande mwingine. Wa upande mwingine tulisimama kama hivi tumezoea majukwaa makubwa.
Ndio.
Majukwaa makubwa. Sasa unaangalia kule chini. Sasa liwe bonde, bonde kubwa. Kwa hiyo tukawa tumesimama huku juu, nikawa nasikia, naona giza limetanda. Mwanzo sikujua kama ni bonde, kwa maana giza limetanda.
Limetanda.
Sawa na mtu unapokuwa kwenye ndege unapoona mawingu, ndivyo ilivyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo ni meusi limetanda, giza limetanda pale. Ila mwanzo nikasikia sauti za watu kutoka mle chini ndani ya hilo giza zinalia uchungu wa hatari mno.
Ndio.
Ile siku ndipo nilipojua nini maana watu watalia kilio cha kusaga meno.
Okay.
Huku duniani hakuna aliyewahi lia. Hakuna aliyewahi lia cha kusaga meno hicho. Kule ndo niliona, nilisikia. Yaani kilio cha kusaga meno ni zaidi ya kilio. Ni zaidi ya kilio.
Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo manake mtu kabla hajaenda jehanamu sasa.
Yes.
Okay.
Yaani mtu anapotoka huku duniani tayari tayari njia yake imeshamuonyesha wapi anaenda, anahifadhiwa hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulipokuwa tumesimama pale ndo ni yule malaika alipo akawa kama akaliondoa lile giza kwa kunyanyua mguu, giza lile likaondoka. Ndipo nilipoona maelfu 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 ya watu wako huko. Watu wa kila lugha, wa kila, yani mataifa mengi yako huko waliokufa katika dhambi. Sasa pale niliambiwa hapa ni mangojeo.
Okay.
Haya mangojeo maana yake, niliambiwa maana yake nini ya mangojeo?
Ndio.
Kwamba Mungu alipokuwa anaandaa jehanamu, maana jehanamu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Mungu alipokuwa anaandaa jehanamu, hakuandaa kwa ajili ya mwanadamu yeyote yule
Okay.
kabisa. Mwanadamu hakuandaliwa jehanamu. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu aliyeandaliwa jehanamu.
Ndio.
Ila ile jehanamu ilikuwa ni kwa ajili ya shetani na malaika zake walioasi.
Zake. Okay.
Ndio maana iko kwa kiwango kile, na ndio maana malaika aliniambia unapoona huu moto, kwa nini umeletwa? Maana aliniambia kwa sehemu akiwa ananiambia kwa nini umeletwa huku, ili nirudi niwaambie watu kwamba nimeona kwa macho, jamani, kule kuna hatari.
Ndio.
Kwa sababu Mungu pamoja na kumtuma Yesu, pamoja na kuwapeleka wahubiri, bado anachukua watu washuhudie, warudi wawaambie watu, ili yamkini watu watafanya nini?
Ndio.
Watajua kwamba hii njia haimpendezi Mungu, nitafute kumpendeza Mungu.
Yes.
Ni jitihada za Mungu kuhakikisha anamuokoa mwanadamu na jehanamu. Kwa hiyo akasema kwamba ili kwa sababu ni ya jehanamu ya shetani, ndio maana Mungu alimtuma Yesu afe kifo cha aibu.
Ndio.
Ndio maana ile Biblia Yohana 3:16, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ulimwengu. Mwanao pekee asipotee. Amen.
Ni mstari mkubwa sana huu.
Yaani ni kama umebeba Biblia.
Amen.
Kwamba hilo ndio lengo la Mungu. Lengo la Mungu mwanadamu asiingie pale.
Ndio.
Kwa sababu ile jehanamu sio yake.
Asipotee.
Ndio maana asipotee. Kwa sababu kuenda jehanamu ndio kupotea. Kifo cha Mkristo aliyeokoka amelala.
Ndio.
Lakini kifo cha mwenye dhambi amekufa, amepotea.
Amen. Amen.
Lakini kifo cha aliyeokoka kwenye kumpendeza Mungu, huyo hajapotea, yupo, amelala.
Amelala.
Iko siku ataamshwa kwenye tumaini la uzima. Kwa hiyo ili asipotee, maana yake asiende kule. Kule ambako hakuna kutafutwa tena.
Ndio.
Ndio lengo la Kristo. Kwa hiyo akasema watu ile jehanamu ni adui. Yaani wazo la Mungu halijabadilika. Na ndio maana hata ukiwa jambazi mkubwa leo ukamwambia nisamee, anakusamee.
Anakusamehe.
Kwa maana lengo lake halijabadilika. Hata uwe mhalifu wa aina gani, ukamwendea kwa moyo wa toba, Mungu nisamee, anasamee.
Anakusamehe.
Kwa nini? Lengo lake halijabadilika, kwamba jehanamu sio ya mwanadamu. Jehanamu ni ya shetani tu. Ndio maana anasamea uovu wote, haijalishi ni uovu gani, kwa sababu lengo lake ni kutimiza nia yake.
Amen. Wote. Haijalishi ni uovu gani.
Jehanamu sio ya mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo sasa wale waliokufa wamepata bahati mbaya kuliko zote, wamekufa kwenye dhambi.
Ndio.
Ili kwa sababu ile si ina amri ya kumpokea nani wa kwanza?
Ndio.
Jehanamu imeamuliwa impokee nani?
Okay.
Kwa hiyo maana yake ile ina amri mpaka sahihi, nani atakayempokea kwanza? Sasa hawa wengine ni wasindikizaji walioamua kumsindikiza. Kwa hiyo atakapotupa yule, ndipo hawa wote watakapopelekwa pale. Kwamba haikuwa kwa lengo lenu, ila lengo lilikuwa ni la huyu. Ila ninyi mliamua kumfanya nini?
Kumfuata.
Kumfuata. Kwa sababu ametumbukizwa mle, na ninyi mfuateni mliyemfuata.
Na hilo eneo la mangojeo, kuna kuwa na mateso yote yanaendelea pale ulichokiona, ama mateso ni mpaka jehanamu?
No, wanateseka sana. Wanalia sana. Kwanza mateso walionayo kule, wana kiu, kiu ya ajabu. Yaani mateso yao yale yamewapelekea kiu. Maana kilio kikubwa ilikuwa ni maji. Wanalia sana maji. Na hata ndimi zao nilipoona zimevutwa zinafika kifuani. Nikajaribu kuuliza kwa nini hizi ndimi? Akasema kwamba mateso ya huku yamewasababishia kiu. Kwa hiyo wanapolia hakuna maji. Hakuna chochote kitakachoondoa kiu yao. Kwa hiyo likifanikiwa, maana hata mfumo wa kibinadamu kule umeondolewa. Likifanikiwa tone moja la chozi kudondoka, wanajisogeza zile ndimi zao, wanalamba yale machozi.
Ndimi zao.
Kwa sababu ule, yani unaposema likifanikiwa kutoka chozi huku duniani, mtu aliye hai ni kawaida kutoa chozi huku duniani.
Kawaida ya. Anaweza akawa ali na chozi likatoka.
Likatoka tu. Hata akifurahi linatoka tu. Upepo umempiga linatoka. Ni mfumo wa duniani wa mwanadamu. Lakini kule mfumo wao umeharibiwa, yani sio mfumo huu. Huu mwili tayari, yani mwili huu sio huu tulionao.
Sio huu tena.
Ndio maana hata wakiungua hawafi.
Wakati duniani ukiungua unakufa.
Unaona? Unakufa. Duniani ukiungua moto mkali kama hiyo unakufa. Ndio mfumo wa mwili huu tulionao. Lakini ule hata uungue hufi.
Hufi. Unaendelea kupata maumivu tu.
Hamna, au ufi. Ni maumivu tu. Kwa hiyo tone, kupata chozi moja, nataka ndugu msikilizaji asidhani kwamba ni kwa mfumo wetu tulionao. Ule ni mfumo mwingine, ni tofauti.
Tofauti kabisa.
Na ndio maana hata ukiingia Yerusalemu hawasikii njaa. Lakini mfumo wa duniani huku lazima ule.
Unasikia njaa, ya, ni kweli.
Usipokula unakufa. Kwa hiyo wale mfumo wao kule hawasikii njaa, hawasikii kiu. Maana mfumo wa kule ni mwingine. Umeona?
Kwa hiyo kuna mateso ambayo wanaendelea kuyapitia pale.
Mengi sana, na wanalia. Ndio maana nikasema wanalia kilio cha kusaga meno wakiwa pale. Hawajakaa ku relax. Wana mateso makali mno.
Ulibahatika kuwaona watu ambao uliwafahamu sasa, kwa maana kwa sababu ulikuwa katika ulimwengu mwingine. Ulibahatika kuwaona watu ambao unawafahamu wapo duniani ama walikuwepo duniani wakiwa lile eneo la mangojeo?
Ya, nilifanikiwa. Kwa sababu Mungu ni kama tuseme kama mwanadamu alinipeleka kujua kilichoko ili nirudi niwaambie watu.
Ndio.
Kuna watu baadhi ambao Mungu alinionyesha ninaowafahamu. Kina wakiwepo ndugu, wengine marafiki, wengine kwa kuwafahamu.
Wapo ambao walikuwa lile eneo la mangojeo ambao uliwafahamu wakiwa duniani walikuwa ni wanasali, wengine ni watumishi.